Naam, karibu mpenzi mtazamaji wa Main FM. Tuko hapa moja kwa moja, tuko na Evans Malya, mchambuzi nguli kabisa hapa nchini Tanzania. Tumekutana kwa ajili ya kuweza kudiscuss masuala ya kimichezo. Tutadili sana sana na timu ya Taifa Stars ambapo jana iliweza kucheza katika michezo yake kule AFCON kwa mara ya kwanza. Evans Malya, habari yako?
Ah, salama za kwako.
Kwema kabisa.
Ah, salama. Pole kwa kipigo.
Pole yangu mimi au sote?
Pole yetu sote.
Pole yetu sote.
Yeah.
Umenenepa ndugu yangu.
Taratibu tu.
Maisha mazuri.
Ah, hapana, kawaida.
Eh? Kawaida.
Ah, kawaida.
Okay. Sawa sawa. Huu ni Evans Malya. Tuko hapa tutadiscuss naye masuala ya michezo. Evans, twende moja kwa moja. Jana kulikuwa kuna mchezo wa AFCON mataifa ya Afrika ambapo kwa sisi kama Watanzania tunaweza tukasema ndo rasmi michuano ya AFCON jana sisi ndo ilikuwa imeanza. Huko nyuma tulikuwa tunaona kuna baadhi ya watu wanashiriki, lakini kwetu sisi kama Watanzania na tumeweza kuona kwamba serikali kwa namna yake imeweza kuipa mkono mkubwa sana timu yetu ya Taifa Stars. Wewe kama mchambuzi nguli Evans Malya, timu ya Taifa Stars jana dhidi ya Morocco ambapo hawa watu tushacheza nao si chini ya mara mbili mara tatu, umeionaje mchezo wa jana?
Cha kwanza ili tumeanza kwa mara yetu kucheza AFCON kwa mara ya tatu na kwa bahati mbaya tulianza na size nene. Morocco ambao ni wa kwanza barani Afrika, Tanzania ambao ni nchi ya 32 barani Afrika kwa ubora, na katika timu ambazo zinashiriki AFCON mwaka huu, nataka uweze kuelewa hilo, timu ambayo inafika nafasi ya chini kabisa ni Tanzania katika timu 24, na kukutana na Morocco ilikuwa ni size kubwa sana. Lakini nimependa first half walivyoanza kucheza mpaka dakika ya 30 ambapo tulikuwa tumeweza kuwadhibiti Morocco kwa sababu walikuwa wana shot on target mpaka faulu iliyopatikana ya Ziyech na Aishi Manula, timing yake na kuweza kuelewa ile trajectory ya mpira unavyokwenda na hakuweza kuweza kuutabiri unapokuja mpira na pia save yake haikuwa vizuri na kuanza kuwapa Morocco bao la kuongoza kupatikana na Romain Saiss. Ni mechi ambayo Taifa Stars walijitahidi kazi wawezavyo, lakini ni mechi ambayo pia niliona mwalimu Adel kupanga kikosi chake vizuri, hasa hasa sehemu ya upande wa kulia wa Morocco. Kwa nini naongea hivyo? Sehemu ya kulia ya Morocco na hapa tulipocheza hapa nao hapa Tanzania wakatufunga 2-2 ndio sehemu yenye nguvu. Kwa nini naongea? Fullback namba 2 yuko Hakim, ukienda namba 7 yuko Ziyech. These are top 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 players ambao unajua Ziyech amecheza Chelsea ambaye sasa hivi yuko kwa mkopo, anacheza Galatasaray, lakini ni mchezaji huyu alitoka Ajax.
Yeah, sure.
Ana experience kubwa ya kucheza Premier League, ana experience kubwa ya kucheza Champions League, na hapa alituweza kumbuka, alituzuri, alituweza kutufunga. Lakini pia upande wa pili kuna Hakim ambaye anachezea Paris Saint-Germain. Unapoongea Hakim amecheza na Kylian Mbappe, Hakim amecheza na Neymar, amecheza na Lionel Messi, na uwezo wa Hakim kuweza kucontribute katika final third ni mkubwa sana.
Sawa, amecheza na Ronaldo.
Ni sehemu ambayo ni ngumu sana kwa Mohamed Hussein ilikuwa kuweza kupambana nao, na ni sehemu ambayo mwalimu aliamua kumwanzisha Alakaira Alalakairi.
Alake.
Alakairi ni jina gumu hilo kuweza kulikamache, ambaye yeye uwezo wake wa kuweza kuzuia kumsaidia Mohamed Hussein ulikuwa ni mdogo sana. Nguvu ya kuweza kupambana na kuweza kumdhibiti Hakim ambaye anacheza Paris Saint-Germain. Ukimwangalia mchezaji ambaye alikuwa anapambana naye hajawahi kucheza katika top league, anacheza katika ligi ya tano barani ya Uingereza. Ilikuwa ni kazi ngumu kwake, na mwalimu aliliona hilo kwa sababu wakati dakika za mwanzoni nilisema Mohamed Hussein atachoka, alifanya kazi kubwa sana na mwalimu aliona hivyo na akaamua kumsubstitute na kuongeza Mohamed nani, kumwongeza Msuva na kidogo Taifa Stars waliweza kustabilize na kwenda first half wakiwa wamefunga bao moja. Mimi nilikuwa impressed na jinsi Taifa Stars ambavyo walikuwa waliweza kuwa contain Morocco mpaka lile bao la foul lilipopatikana. Lakini kitu ambacho kina mapungufu katika Taifa Stars, pamoja tulikuwa tunacheza low block na kuweza kuwadhibiti Morocco kwa sababu hatuwezi kupishana nao, kwa sababu quality ya wachezaji ambao Morocco wanao ni kubwa sana. Sofyan Amrabat anacheza Manchester United.
Ukienda ukiangalia Agedi center back anacheza West Ham. Ukienda kuangalia Hakimi nimemsema Paris Saint-Germain. Mchezaji mmoja tu fullback anaitwa Chibi ambaye anacheza Pyramids ya Misri. Kwa hiyo ukiangalia kumatch nao kuweza
Tulikuwa katika level kubwa
sana na tulijitahidi sana first half, lakini Morocco lakini tulijitahidi sana lakini Morocco akaongoza kwa bao moja ambalo mimi nilikuwa naipongeza Taifa Stars, lakini mapungufu ambayo nimeyaona kwa Taifa Stars ilikuwa tunapokuwa na mpira tunawezaje kuwaumiza. Hiyo ndio ilikuwa changamoto kwa Taifa Stars, ambapo passing zao zilikuwa sio nzuri, wakipiga long passes zilikuwa sio nzuri, na kitu ambacho walikuwa wanatakiwa kuimprove Miroshi, Mwamnyeto, Maka na yeye alikuwa outstanding player, lakini alikuwa akijaribu kucheza zile long balls, kucheza mipira behind tuwapige kwenye counter attacks, zilikuwa zina alikuwa zina umakini, alikuwa zina accuracy. Lakini kipindi cha pili tulianza vizuri, lakini kwa bahati mbaya Miroshi mchezaji wetu ambaye kwa mara ya pili anapata kadi nyekundu. Ilikuwa mimi kwangu anaona anastahili kupata kadi ya njano ya pili. Lazima ukiwa unacheza unaelewa kwa nini mimi na kadi ya njano, niwe makini. Tackle ninayokwenda kufanya ilikuwa haina haja, ilikuwa katika katikati ya uwanja. Kwa nini? Ilikuwa sio ina ulazima ya kucheza ile faulu, lakini ameweza kucheza na alimgusa mchezaji wa Morocco Azedin na ilistahili kadi ya njano na anakwenda kukosa katika mechi ijayo. Lakini Morocco kwa sababu ni timu yenye experience, ni timu ambayo ni top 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 level. Nakumbuka wamecheza nusu fainali ya kombe la dunia, waliweza kutumia nafasi hiyo kutuzuru, wakafunga bao la pili na wakafunga bao la tatu na kuweza kutuadhibu. Mimi kwangu ninasema ninaipongeza Taifa Stars kwa jinsi walivyojitoa, ilikuwa ni size nene, na ukiangalia uwezo wetu passing sequence, yani passing sisi kwa tunaweza kucheza kwenye final third yao, yani kwenye eneo la Morocco tumepiga pasi 58, wenyewe kwetu wamepiga 212.
Tofauti mkubwa sana.
Tofauti kubwa. Ukiangalia chances created sisi tulikuwa hatuna. Ukiangalia goal shot on goal wenyewe wanao 7, sisi tunao 0. Huu ni mwendelezo mbaya wa Taifa Stars ambayo mimi nataka kumuona mwalimu Adel aweze kuimprove. Kwa nini nasema hivyo ni mwendelezo? Taifa Stars imequalify ikifunga bao 3 pekee katika mechi 6. Uwezo wetu wa kufunga ni mdogo, na hili ni jibu sahihi. Hili taswira iliyopata jana ni kwamba hakuna improvement. Pamoja Morocco ni timu kubwa, lakini hakuna shot yoyote tulipiga inside box, kwenye inside box ya Morocco. Tulipiga shot mbili pekee ambazo tena ni under pressure nje ya 18. Hatuna creativity ya kutosha, hatuna uwezo wa kufunga. Sasa kama hakuna creativity ya kutosha, utaweza kufunga vipi? Na ni jambo ambalo ninamwona mwalimu anatakiwa kulifanyia kazi tunapokwenda kucheza mechi ya pili. Tumefungwa na Morocco, ni size kubwa tunakubaliana, lakini grupu letu bado tunaweza kuqualify. Kumbuka kundi hili ni kundi ambalo lina Taifa Stars, lina Morocco, lina Zambia pia na DR Congo. Kwa hiyo bado tuna mechi zijazo ambazo zinakuja, ambalo mimi nafikiri na nina matumaini kuwa kama tukijipanga vizuri, kwa sababu mechi ijayo tunacheza na Zambia.
Hapo hapo makosa ambayo yameweza kujitokeza katika mchezo wetu dhidi ya Morocco ni sehemu gani ambazo za kwenda kurekebisha? Tunaenda kukutana na Zambia. Zambia ambayo tukiangalia katika level kama ni mtu ambaye inawezekana labda tukawa tunamudu au hakuna utofauti mkubwa sana ukilinganisha na Morocco. Ni sehemu gani ambazo mwalimu Adel inabidi awe nazo makini, kwa sababu jana tulikuwa tunaona maoni mbalimbali katika mitandao ya kijamii, wengi wao wakizungumza, yawezekana mwalimu kikosi huwa ambacho anaanza nacho, yawezekana sabu ambazo kuna muda anafanya, kuna maigizo ambayo la wachezaji wapya, kuna vijana, kila Mtanzania ana la kwake. Kuna Mtanzania leo hii anakuja anakwambia bora tungeanza na vikosi vile vile vya Simba na Yanga, leo hii tunamtegemea labda tunamweka pale Mzamiru kiungo punda. Watu walikuwa na maono kwamba kwa Taifa Stars hii ambayo labda ina ujio wa wachezaji wapya, kwa nini game ijayo tusitumie labda kuna wale wachezaji ambao katika timu zetu hizi hizi Azam, Simba, Yanga na Mungo.
Tuheshimu Morocco. Morocco ni size nene kwa quality.
Kwa uzoefu wa mashindano. Kumbuka hawa ni mabingwa 1976. Kumbuka hawa wamefika nusu fainali ya kombe la dunia.
Ya kombe la Dunia.
Kumbuka hawa wamemtoa Belgium ya Kevin De Bruyne. Kumbuka hawa wamemtoa Portugal au Ureno ya Ronaldo.
Cristiano Ronaldo.
Hawakufika pale kwa bahati mbaya.
Na kocha wao yule yule na wachezaji wale wale.
Regragui, Walid Regragui. Morocco wamepiga hatua kisoka, wanashika nafasi ya 13 kwa ranking duniani.
Duniani.
Sisi tuko zaidi ya 121, 121, 123. Sasa angalia gap, hilo gap Ni tofauti kubwa.
Tofauti kubwa sana.
Mimi umeongelea, nirudi kwenye swali lako ambalo la kwanza kwamba eneo gani? Mimi nasema Adel, kocha wa Taifa Stars, akuangalia kuna vitu details za kuweza kuangalia. Magoli yote matatu ya Taifa Stars yametokea upande wa kulia wa Morocco, upande wote wa kushoto wa timu ya Taifa Stars. Kwa nini?
Mohamed Hussein Shabalala.
Mohamed Hussein Shabalala. Kwa nini? Hakim Ziyech Hakim ASHRAF Hakimi na Ziyech, Quality top top players wenye quality kubwa walikuwa wanachukua nafasi, sisi tunazidiwa eneo lile, na ukiangalia chances created, ile create nafasi nyingi za kufunga katika timu ya Morocco alikuwa ni nani?
Wanamtumia sana Ziyech. Ah, mimi Ashraf Hakimi. Na Ziyech.
Ashraf Hakimi.
Ashraf Hakimi.
Kwa hiyo ni sehemu ambayo mwalimu angeweka wachezaji ambao ni defensive minded in order ku neutralize wale wachezaji, kwa sababu ile ndio sehemu ya strength ya Morocco kwa Hakimi na Ziyech. Na hata hapa wakati tunacheza walikuwa wanacheza mipira mingi sana kwa Ziyech na upande ule ndio unaotumia Morocco. Kwa hiyo kama tungefanya homework yetu vizuri na mwalimu angefanya, ile ndio eneo lilikuwa lina madhara, tungeweza kupunguza madhara katika eneo lile, basi tungeweza kufungwa, labda tusingefungwa au Machache.
Au tungefungwa magoli machache.
Kwa hiyo ni eneo ambalo